Jamii wa Kalenjin, and we want to celebrate them. Huo msimamo ambao ni umeonyesha wazi vile mzee Moi na sisi, na hata nimeanza kuelewa. Rafiki yangu Gideon Moi aliitwa na Ruto, akaenda akaambiwa, hey, usikimbie, wacha kiti ya Baringo, ati nitakuweka kwa serikali. Mumesikia Gideon Moi kwa serikali ya Ruto? Kwa hivyo hii mambo ya udanganyifu kila wakati, kila wakati, ndio sisi tunakataa, na sisi tutaungana. Sasa naenda kwa Wakisii, mtaona vile tutashikamana, na anatungojea pale Fred Matiang'i, tulikuwa na Martha Karua, tuko na huyu ndugu Riggy G, mnaona ndugu Eugene Wamalwa. Mshikamano ili Ruto awe one term, hawezi kuiba kura, na hakikishieni Ruto hatakuwa president second term. Na hatuna ubaya na yeye, hatuna ubaya na Ruto kibinafsi. Ubaya ni sera ambazo zimeumiza Wakenya. Hakuna pesa mfukoni, hata ile pesa mashinani hakuna, kila kitu devolution imeharibika. Mungu abariki sana. Kongoi Mising, kongoi.
Haya, very briefly, Mheshimiwa Eugene Wamalwa aseme jambo.
Bomet hoye! Hebu tusalimiane hewani, hewani, hewani. Sisi tuliambiwa hatuwezi kanyaga Bomet. Hapa ni Bomet. Mumetukaribisha. Hapa kuna watu wa one term. Hebu nione one term, one term. Ai, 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 ai. Kumbe walikuwa wanatudanganya. Nataka niwashukuru sana watu wa Bomet kutukaribisha. Ninyi ni Wakenya wenzetu na Kenya ni yetu sisi zote, na tuna haki kwenda pahala popote Kenya kusemezana na Wakenya wenzetu, tusikie shida zao na tuwatetee vile tunatetea Wakenya wengine. Sawa sawa. Mimi hapa nimeshangaa sana. Mimi nilikuwa kwa serikali na Bwana Ruto na Bwana Uhuru Kenyatta. Hapa Bomet tulikuwa tumesema, nikiwa waziri wa maji, tuliweka mipango ya Bosto Dam. Mnakumbuka Bosto Dam? Naambiwa hadi sasa Bosto Dam haijajengwa. Hiyo ni kweli? Hakuna maji. Tuliambiwa mna shida ya daraja, hii daraja yenu hapa, si ndio? Nimeelezwa hii daraja imeua watu wengi. Bwana Ruto aliahidi atatengeneza. Alisema hakusema? Amewatengenezea daraja? Mimi nimeambia Bwana Ruto anakimbia kule Nithi, kuna daraja kama yenu imeua watu hapa. Kule Nithi pia kuna daraja imeua watu. Nimeona anakimbia huko kupeleka mabilioni na kumbe amesahau nyumbani. Si hapa pia ni Kenya? Si Wakipsigis pia wanahitaji maendeleo? Sisi tumesema vile Rais Moi alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya. Leo tuko Bomet kuambia Wakenya wenzetu wa Bomet County, sera mbaya, maisha mbaya. Sera nzuri ni kama mvua hii, mnaona mvua ikinyesha inanyeshea kila mtu. Uwe na nyumba ya ghorofa ama nyumba ya nyasi unapata mvua, si ndio? Uwe na ekari 100 ama ekari 20 unapata mvua, sawa sawa. Ndio sababu tumesema ile sera mbaya Bwana Ruto ameleta. Sisi na Uhuru tulikuwa na Linda Mama kwa sekta ya afya. Bibi yako hapa Bomet, uwe mwana bodaboda, uwe mwalimu, uwe daktari, uwe hata polisi, bibi akienda kuzaa kwa hospitali ya serikali anazaa bure. Mnakumbuka? Hiyo ndio ilikuwa inaitwa Linda Mama, ilileta usawa. Na sasa jamaa wetu wametoa Linda Mama, wameleta kitu inaitwa sha she shi sho shu. Inafanya kazi kweli jamani? Iende isiende? Sisi tumesema tunataka tushikane na jamii ya Wakalenjin. The Kalenjin nation is suffering as much as the greater Kenyan nation. Gharama ya maisha ikipanda, hii mafuta ikipanda hapa, ukienda kama Mkale utanunua hiyo mafuta ya bei ghali. Nina rafiki yangu anaitwa Kipkorir alisema, Wamalwa, mimi kuwa Mkale hainisaidii sababu ugali ikipanda hakuna ugali ya Mkale, si bei ni moja? Hakuna mafuta ya Mkale, si bei ni moja? School fees ikipanda university, watoto wenu, tukibadilisha sera ya higher education funding, ikiwa sera mbaya Kitale ni sera mbaya hapa Bomet. Kweli si kweli? Hiyo ndio tumesema next year. Huyu Gachagua amekuwa deputy president, amekuwa kwa serikali. Huyu Kalonzo amekuwa vice president, amekuwa kwa serikali. Mimi Wamalwa nimekuwa waziri. Tunajua uzuri wa sera nzuri. Kibaki aliposema free primary education ilikuwa ni kwa watoto wote wa Kalenjin, wa Kisii, wa Kikuyu, wa Luhya. Hiyo ndio sera tunataka turudishe. Mtatuunga mkono jamani? Asante, Mungu awabariki, tutembee pamoja butu sasa tukutane hapa mbele tusikie
Harambee!
Harambee! Asante, Mungu awabariki.
Tumesikizana watu ya Bomet, kwa sababu William Ruto anaangalia TV. Tupatie ujumbe kutoka Bomet ya Kipsigis, ako kwa ile kamera. Mwambie wewe Ruto, wewe Ruto, kabla hujaenda Sekuru kujenga barabara ya Kalonzo Musyoka, kuja hapa Bomet nyumbani ujenge barabara za nyumbani, si ndio? William Ruto wa Kipsigis wa Bomet wanakuambia kabla hujajenga stadium ya Mandera, kuja hapa nyumbani Bomet ujenge stadium ya Bomet. William Ruto, hawa Kipsigis wakiwa Bomet wanakuambia ukidanganya Wakenya wengine, hapana danganya watu ya nyumbani. Hawa wa Kipsigis wameniambia nikuambie, ulipokuwa hapa ulisema ng'ombe usiulizwe, utalete wewe mwenyewe. Wanauliza sasa ni mwaka 4 unaendelea kwenda nyumbani, hii ng'ombe ya Kipsigis ulisema utalete, utalete siku gani? Pia wamesema kuna daraja hapa imeua watu siku mingi, hata kama hutaki kusaidia Wakipsigis kwa kazi ingine, kuja haraka ujenge hii daraja ya hao watu ya Bomet, watoto waache kukufa. Tumemwambia tu, tujamwambia? Tumekubaliana. Ati anasema ati Wakipsigis na Wakalenjin kazi yao tu ni kupiga kura. Kama Ruto amekula, kama Murkomen amekula, kama Faruk amekula na Oscar Sudi amekula, hata Wakipsigis wote wamekula, wameshiba. Kuna kitu nyinyi mmekula? Kuna kitu mmekula? Huyu jamaa anataka kiti? Anataka kiti? Kiti gani anataka? Yeah? MCA, pandisha hapo. Panda hapo juu. Panda hapo, wacha apande. Haya, panda hapo. Haya, ongea kutoka hapo. Panda hapo juu, panda hapo juu. Haya. Haya, ongea kutoka hapo.
Bas. Harambee! Harambee! Kwanza kabisa napenda nikushukuru aliyekuwa deputy wetu Rigathi Gachagua. Karibu sana Bomet. Karibu sana Kalonzo Musyoka. Karibu sana Eugene. Hapa Bomet, Rigathi Gachagua, tuko na wewe pamba tu pamba. Tuko na wewe pamba tu pamba. Wakaaji wa Bomet tuliahidiwa vitu mingi ukiwa ndani kwa hiyo serikali, lakini ulipotoka tujaona chochote katika eneo letu pa Bomet. Umepitia Mulot, umeona barabara, highway yote iko na poto. Umeona daraja hapa, amekufa watu wetu kwa hiyo daraja. Lori akipita hii wana bodaboda, Rigathi Gachagua, tumepoteza wengi. Na waziri anatoka jimbo letu la Bomet. Tunashangaza. Harambee! Sasa kitu watu wakaaji wa Bomet amesema Riggy G, hii safari si wakaaji wa Bomet. Ukitoka Kisii, pangia sisi safari ya Bomet. Tulikupigia kura 100%. Hatuna lawama. Tulikaa St. Pakita wakati wa kupiga kura ya public participation. Watu wa Bomet wote walikataa uimpeachiwe. Tulikataa kuimpeachiwa Rigathi Gachagua. Hatuna shida na wewe na hii wakaaji wote. Wabunge na wale wenye walifanya visanga zao, wewe ni rafiki yetu na tunakuunga mkono mpaka dakika ya mwisho. Ukweli sema, asante sana.
Huyo jamaa anatosha, atoshi? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Akuja kwa chama ya DCP?
Mimi niko ndani kabisa.
Mtamchagua? Wangapi watamchagua MCA? Asanteni sana. Thank you very much. Asante sana. Tumekubaliana. Mmenialika nikuje mkutano kubwa ya hapa ya Bomet masaa ya saa 8. Siku gani mzuri ya mkutano? Jumapili ama Jumamosi? Jumamosi.
Basi wa mvua ikitulia, nitatangaza mkutano kwa redio, tukuje tuongee mambo yetu. Nyinyi wa Kipsigis ni watu yangu na sitakubali muumie. Tangu nitoke mambo yenu imeharibika. Hao wabunge wote maseneta wamesahau nyinyi. Waende wasiende? Wangapi wanasema senator MP waende, waende, waende? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you. Tuko hapa na mjumbe wa Roysambu anaitwa Kamande Mwafrika, mpigie makofi. Asante.